Shalom shalom wapendwa katika Kristo. Mtume Maliyabwana nikiwa hapa Iowa City, Iowa nchini Marekani. Nataka niongee ili jambo la maana kwa wafuasi wote ambao tuseme wafuasi wangu wote kwenye njia ya mitandao na wafuasi wa huduma pia kwenye njia ya mitandao ya kijamii. Mkiona mimi kibinafsi ya kwamba siko tena kwa asilimia kubwa pamoja na nyinyi kwenye njia ya mitandao, sio eti ya kwamba siwajali, sio eti ya kwamba siwapendi, sio eti ya kwamba sitamani kuwa katika huduma hizi au katika mifumo hii ya kimitandao. Ni mifumo ambayo ninaamini inasaidia watu wengi. Ni mifumo ambayo ninaelewa yamekusaidia yamkini wewe kwa ukubwa au na pamoja na familia yako pia hata kwa ukubwa. Tatizo kubwa tulionayo, ngoja niseme nilionayo mimi ni ya kwamba baada ya muda nimekuja kugundua ni vigumu kumchunga mtu au kumlea mtu kwenye njia ya mitandao, na ni rahisi kumlea mtu kwenye njia ya uso kwa uso. Waumini ambao ninakaa nao karibu, ambao ninawaona kila wiki, tuseme hivyo, ni rahisi kwao kupokea na kubaki na elimu kuliko muumini wa nje. Muumini wa nje au wa mbali na kanisa anaweza akapokea elimu, lakini kwa sababu hayuko pamoja na wewe uso kwa uso, kuna asilimia kubwa ya kwake yeye kupoteza hiyo elimu. Na ndio maana tufikirie hiki, Mungu alituachia Biblia. Ndani ya Biblia mna maagizo karibuni yote, maagizo kuhusu habari zote tayari ambazo tunazihubiri tayari yameandikwa kwenye Biblia. Hata Biblia yenyewe inasema kwamba hakuna jambo jipya hapa chini ya jua. Lakini mara kwa mara tunakuwa tunajikuta tena tunabidi tena tueleweshwe mambo ambayo tayari yalieleweshwa kwenye Biblia. Kwa nini? Ni kwa sababu siku zote mwanadamu ana asili ya kulelewa. Mwanamke anapoolewa kwa asilimia kubwa anaenda tu kulelewa, yani mazingira yake ya kulelewa ndio ambayo yamebadilika. Ndio maana mwanamke akiolewa na mwanaume ambaye hana uchumi, mwanaume ambaye hana kipato, huwa na asilimia kubwa ya kumdharau huyo mwanaume au ya kumwacha huyo mwanaume, kufuatana na hapo hakuna malezi. Mnanipata vizuri? Mtu pamoja na familia yake wakiwa kwenye nchi au sehemu ambako hapana kazi, hapana nini, mara nyingi watahama. Kwa hiyo asili ya mtu ni kutafuta kitu ambacho kitamlea, kitamtekea, kitamchunga. Sasa mitandao hii ya kijamii imeleta illusion kwa watu. Kwa hiyo unakuta watu wanajiita online church, kanisa la mitandaoni. Unakuta mtu yani na amejimanisha sisi ni kanisa la mitandaoni. Alafu niliwahi kuuliza hili swali kwa baadhi ya wanangu katika Kristo. Nikauliza makanisa ambayo yanajiita makanisa ya mitandaoni, je, madhabahu yako wapi? Yako katika roho? Yako kwenye simu zao? Madhabahu yamekaa wapi? Kwa sababu najua kanisa, tunapojenga kanisa tunabariki madhabahu. Mtumishi wa Mungu anapoitwa na Mungu, tunabariki ule mwili. Unanipata? Tunawekea ule mwili mikono. Ndio maana Biblia inasema miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa nalo linapojengwa, tunabariki lile jengo, tunabariki yale madhabahu ili yabebe neema. Sasa Tunapokuwa tuna huduma za mitandaoni au kanisa mitandaoni, tumebariki nini? Tumebariki simu, tumebariki sauti zetu, au tumebariki frequency ambazo zinatoka kwenye simu hii kufika kwenye simu nyingine? Nanipata? Haya masimu ni vipaza sauti basi, lakini hakina nafasi ya kulea. Ni vipaza sauti vinatusaidia tu katika kulea. Kwa hiyo nataka tu niseme hiki, ikiwa wewe unafuatilia huduma, umeipenda huduma, omba sana tupate kufika ndani ya nchi yako, ndani ya wilaya yako, na tuweke tawi hapo. Kama una kipato, toa kipato chako kwa ajili ya ujenzi. Acha kuwa mbanizi. Haleluya. Tuache kuwa wabanizi. Mungu anataka tujenge. Anybody anaweza akachukua simu na akaongea vitu vya Mungu. Kila mtu anaweza hivyo. Lakini sio kila mtu anaweza kujenga. Na sio kila mtu anaweza kujenga na watu wakaja katika jengo. Nuhu alijenga safina na minyama ya kila aina ikaja ndani ya hiyo safina. Yaani safina ilijaa na viumbe vya aina mbalimbali. Ule ni mfano kwamba safina ya Mungu ambayo ni ufalme wake utawachukua watu wa aina mbalimbali. Haleluya. Kwa hiyo tunataka kuambia watu ambao mnafuatilia wahubiri mitandaoni, waombeeni, wasikilizeni, sikilizeni maneno ya unabii wanayoleta, sikilizeni mashauri wanayoyaleta, lakini usitumaini sana ya kwamba utaweza kumudu Ukristo katika huduma au kanisa za kimitandaoni. Bado moyo wako utatamani uwe na mahala ambapo unakwenda hata mara mbili kwa wiki, hata mara tatu kwa wiki, unaenda kushuhudia, unaenda kufanya kazi ya mikono hapo kanisani. Labda ni kusafisha, labda ni kuimba. Unatamani. Kwa hiyo tujenge, tumjengee Bwana majengo matakatifu ili watu wawe na nafasi, hata kama itakuwa nafasi ya watu wawili watatu, watu wawe wa nafasi ya kwenda, wanaweza hata wakaleta malalamiko. Unajua, bora mtu alalamike lakini amelalamika uso kwa uso kuliko kulalamika kwenye makomenti. Bora mtu ahudumiwe na ameguswa kuliko mtu kuhudumiwa hivi kwenye simu. Watu wanapona ndio, watu wanafungulia ndio. Mungu katubariki na neema kubwa ya kuombea watu mitandaoni na wanapona wengi. Hata nyimbo tu tunaimba na nyimbo zinawaponya wengi. Tatizo sio nguvu za Mungu. Tatizo sio bidii. Bidii tunayo. Tatizo ni tumepumbazwa na Ibilisi. Ibilisi anatupumbaza tuendelee endelee mitandaoni because it's easy, ni rahisi. Ni rahisi guys, ni rahisi. Na ndio maana hata vijana wengi siku hizi hawajui tena kutongoza. Kutongoza kwao ni kwenye simu. Yaani kuchumbia hawajui. Akitaka kuoa anaanzia kwenye simu. Unakuta mwanamke kwa hawezi kaenda kwa mwanamke, hawezi kaenda kwa familia mwanamke, hawezi. Ni mwizi, anapitia kwenye simu, anapitia kwenye simu. Wezi. Kwa hiyo simu inadanganya watu wengi kama ni wajasiri, kama wana upako, kama wana. Ndugu zangu, wewe sio jasiri. Wewe sio jasiri kama bado haujatembea na ukafika fasi ambako paliweka maisha yako kwenye hatari, lakini bado ukapafika hapo na ukalisha neno. Wewe mbona unajiita nabii, lakini unabii wako ni mitandaoni? Wewe sio nabii. Wewe sio nabii mpaka siku utafika fasi ambako pamejaa watu ambao wanakukataa, lakini bado umetoa unabii. Wewe sasa hapo umekuwa nabii. Sio wao manabii ambao wanatoa maunabii mahali ambapo mnakubaliwa. Mnanipata vizuri? Au mafollowers wa YouTube, Instagram, wapi? Ndugu zangu, tujenge. Tujenge, nasema tena. Tujenge, acheni ubanizi, tujenge. Kuhudumu, tutaendelea kuhudumia mitandaoni. Tutaendelea kuwahudumia wale ambao wako Makatari, nchi za Warabuni, nchi za mbali. Tunawapenda, tunawajali, tunatamani nyinyi nao mpate imani, mpate ufungulivu. Lakini kikubwa zaidi ni sisi kujenga. Unajua mtu, ikiwa mtu ana jengo, hata kama akimbie wapi, siku moja anaweza hata akapigwa na ugonjwa akarudi tena kwenye hilo jengo, akarudi. Huo ndio tofauti. Lakini hizi social media, hata arudi huku labda atakutafuta kwa simu hata kupata.